Wala usihangaike huko, yani kama mzee labda uhangaike na mzee, kama mimi nahitaji watu.
Ubungo Media tuko live katika ukumbi wa Ubungo Plaza ambapo pana maadhimisho ya miaka 104 ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mbele yetu ni waheshimiwa madiwani wa viti maalumu katika manispaa ya Ubungo wanajiachia wakiadhimisha miaka 104 ya baba yetu Julius Kambarage Nyerere katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 104 ya baba yetu wa taifa Julius Kambarage Nyerere katika ukumbi wa Ubungo Plaza. Kama ambavyo nilivyoambia, Ubungo Media tupo live katika ukumbi wa Ubungo Plaza ambapo maadhimisho ya Baba wa Taifa ya miaka 104 yanaendelea. Kama ambavyo tulivyoambia, Ubungo Media tupo live hapa katika ukumbi wa Ubungo Plaza ambapo waheshimiwa madiwani wa viti maalum wanaonekana kila mahali katika kuadhimisha miaka 104 ya kifo cha baba kuzaliwa, samahani, katika kuadhimisha miaka 104 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa. Waheshimiwa madiwani wa viti maalum manispaa ya Ubungo wanaonekana kila mahali unakokwenda unawakuta.
Tanzania.
Taifa wajibu.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, na amani tungepata wapi? Kama siyo, kama siyo, kama siyo na amani. Asanteni sana, inatosha. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Mipango na Uwekezaji, kaka yangu mbunge wangu Kitila Mkumbo, Mwenyekiti Taifa Mzee Kimiti, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu na kamati tendaji ya taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ndugu wanawake na kutoka Wanawake na Samia, ndugu madiwani wote kutoka mkoa wa Dar es Salaam, wanafunzi kutoka Mugabe na National Housing, ndugu zangu kutoka wanawake wa Kilungule na wengine wote, timu Mzalendo wa timu 40 ukiinclude Profesa Gaston, Dr. Rudo na Isa na Musa mwenyewe. Kwa namna ya pekee sana leo nina furaha. Nina furaha kwa sababu kwanza niko nyumbani, huwa tuna salamu zetu. Ubungo wetu, fahari yetu. Kwa hiyo leo sisi hapa tuko tunajidai na mbunge wetu, waziri wetu, karibu sana. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, napenda kuwakaribisha nyote katika maadhimisho haya muhimu ya kutimiza miaka 104 tangu kuzaliwa kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alikuwa ni kiongozi, muasisi, mwalimu, mwanafalsafa na nguzo ya misingi ya taifa letu. Siku ya leo si tu kumbukumbu ya tarehe ya kuzaliwa kwake, bali ni fursa adhimu ya kutafakari urithi wake mkubwa ambao ni urithi wenye maadili, uzalendo, umoja na ujamaa na kujitegemea. Mwalimu alitufundisha kwamba maendeleo ya kweli ya taifa hayawezi kupatikana bila mshikamano wa watu wake wenye dhamira moja ya dhati ya kulitumikia taifa lao kwa uadilifu. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoadhimisha siku hii tunakumbusha wajibu wetu kwa kuendeleza yale aliyoyaasisi. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa falsafa ya ujamaa na kujitegemea haibaki kuwa historia, bali iendelee kuishi katika matendo yetu ya kila siku, katika uongozi, katika kazi za kila siku, katika maisha yetu ya kijamii. Kwa hiyo, kwa namna hiyo tutakuwa tunaendeleza yale ambayo aliacha Mwalimu. Aidha, maadhimisho haya yanatupatia jukwaa la kujifunza. Tunapokutana siku hii ya leo, sio kwamba tu tunamkumbuka au tunakumbuka kuzaliwa kwake. Hii ni fursa ya kujifunza, hasa kwa vijana. Tunaona hapo kwenye high table mbele yetu pana Mzee Kimiti. Mzee Kimiti ana miaka 86, lakini huyu ni waziri mstaafu na uongozi wake ulikuwa uongozi wa kutukuka. Kwa hiyo tunapoona wazee kama hawa kwenye hafla kama hii, ni fundisho kwa sisi vijana na uongozi wa sasa hivi. Tunamwona Profesa Kitila Mkumbo. Profesa Kitila Mkumbo, mimi nimekuwa mfanyakazi wa miaka 40 pale chuo kikuu. Profesa Kitila Mkumbo ana jitihada, anajishusha. Hapo alipo ni waziri ofisi ya Rais, mpango na uwekezaji, lakini unapomwona ni mtu mtaratibu, ana zile nyayo za Mwalimu, na mimi ndio maana nikasema lazima leo awe mgeni rasmi hapa. Yeye ninavyomjua toka alipokuwa mwaka wa kwanza mpaka sasa hivi anafuata step za Mwalimu. Kwa hiyo tumpongeze kwanza. Kwa hiyo jukwaa kama hili nimesema kwamba ni jukwaa la kujifunza, tutabadilishana mawazo, tutajijenga upya katika misingi ya utu, haki na usawa, mambo ambayo Mwalimu alisimamia kwa uthabiti mkubwa. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote mliojitokeza kushiriki nasi katika tukio hili muhimu.
Uwepo wenu umeonyesha namna tunavyoendelea kuuthamini na kuuenzi mchango wa Mwalimu katika taifa hili. Kwa namna ya pekee sana, Profesa, mimi nakushukuru. Una majukumu mengi, lakini leo hii ulikuwa Dodoma. Umejitahidi, umekuja mpaka huku kwa ajili tu ya kuhudhuria kitu kama hiki. Sasa ndio mpate mfano, huyu mmeona ni waziri, ni mbunge, lakini amejitoa. Hapa alipo anasubiriwa mkutano mwingine, lakini anapenda kujitoa kwa watu. Zile nyayo ninavyosema, nyinyi mbona mnafuatilia zile nyayo jinsi alivyokuwa Mwalimu. Mzee Kimiti atanikubaliana na mimi, ninaye mrithi tayari mimi wilayani kwangu Ubungo hapa. Tupige makofi. Mwisho, napenda kuwakaribisha rasmi katika maadhimisho haya. Tuungane pamoja kwa kumwenzi Mwalimu kwa vitendo, kwa kujifunza kutoka kwake na kuishi na kuyaishi yale aliyoyasimamia. Ninapenda kuwakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani hapa Ubungo na mbunge wetu huyu tunayetamba naye, tunalinga naye. Ubungo yetu, fahari yetu. Naomba niimbe tena ule ule wimbo kwa dakika moja tu, tusimame tena. Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, na amani tungepata wapi?
Na amani, Na elimu tusingepata. Wanafunzi oye! Elimu
Alisema hivi, ilikuwa mwaka 65, taifa jipya kama Tanganyika hupata uhuru wake baada ya mapambano ya muda mrefu dhidi ya ukoloni. Haya ni mapambano ya kitaifa yanayowaunganisha watu wote katika nchi na hayaachi nafasi ya kutofautiana. Na harakati hizo za ukombozi baada ya kufanikiwa kupata uhuru kupelekea kuundwa kwa serikali huru ya nchi. Hata hivyo, mara tu serikali hiyo inapoundwa hukabiliwa na jukumu kubwa la kuendeleza uchumi wa nchi na kuinua kwa ujumla hali ya maisha ya watu wote kwa kuondoa umasikini, ujinga na maradhi. Ili lengo hilo liweze kufanikiwa, kuna haja kubwa ya umoja kama ilivyokuwa wakati wa mapambano ya kuleta uhuru. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere katika nukuu hii anasema tulihitaji umoja wakati wa kupambana na mkoloni, lakini jukumu kubwa baada ya kumwondoa mkoloni lilikuwa ni kuleta maendeleo ya watu, lakini maendeleo hayo hayawezi kupatikana bila umoja. Na yeye anaona kwa sasa tunahitaji umoja huenda zaidi hata kipindi kile tulichokuwa tukipigana na mkoloni. Kwa suala la umoja kwa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni nyenzo kwanza ya kuleta nguvu kwa pamoja, mbili kumwondoa adui mkoloni, lakini tatu ni nguzo ya kuleta maendeleo. Na ni kutokana na ukweli huo mtakubaliana na mimi kuwa muda wote kwa wale ambao nadhani kama kina Mzee Kimiti waliokuwepo wakati wa tano, nimezungumza hapo awali, ilikuwa swala ni umoja ni nguvu, ndio ilikuwa kauli mbiu, umoja ni nguvu. Lakini katika kuhakikisha tunakuwa wamoja, kulikuwa kuna hofu, hofu ya mgawanyiko. Baada ya kupata uhuru, hofu hii ilikuwa ni kubwa sana, na hii ilitokana na ukweli kwamba nchi yetu ina makabila mengi zaidi ya 120. Hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinafahamika. Kuna watu wana dini mbalimbali, kuna watu walikuwa wanaamini katika mrengo wa vyama tofauti tofauti kabla ya uhuru na wakati wa kupigania uhuru.
Lakini pia kuna watu wanatoka katika kanda mbalimbali, kuna watu wanatoka katika mikoa mbalimbali. Hili lilileta hofu kwa Mwalimu kwamba huu umoja ambao tunauzungumzia baada ya kumwondoa mkoloni ili tuweze kuleta maendeleo itakuwaje? Kwa hiyo alianza kubuni mikakati ya kuleta taifa pamoja. Nadhani hapa watu wengi tunafahamu, mtakubaliana na mimi kwamba kulikuwa na matumizi makubwa ya lugha ya Kiswahili kama sehemu mojawapo ya kutuweka pamoja. Lugha ya Kiswahili imetuweka pamoja, mbali na ukweli kwamba watu wa Tanzania wana makabila yao, lakini tunasikilizana. Ni tofauti na nchi nyingine. Juzi nilikuwa Kenya, wanaongea kwenye mikutano, lakini wanaongea, huyu anaongea Kikuyu, huyu anaongea sijui Kisii, huyu anaongea Kijaluo, anachanganya kidogo na Kiingereza na Kiswahili. Sasa ilikuwa kidogo ni shida kwa watu wengine kufuata, lakini sisi tunaongea lugha moja. Lakini si hiyo tu, iliweka mifumo mbalimbali ya kitaasisi. Kwa wale wa kipindi hicho waliokuwa wanasoma, kulikuwa kuna utaratibu ambao uliwekwa wa watu kutoka eneo moja kwenda kusoma sehemu nyingine, na hiyo ilileta mchanganyo ambao kwa namna moja ama nyingine ulileta mwingiliano. Lakini tofauti na hiyo, kuna mambo mengine alifanya na watu hawajui. Kuna swala zima la kuanzisha falsafa ya ujamaa na vijiji vya ujamaa. Lengo lilikuwa ni kuondoa utofauti wa kipato, matabaka, na ili kuwa na taifa ambalo lina usawa. Kwa hiyo hayo yote yalifanyika, lakini pia mtakubaliana na mimi kwamba mambo mengine yaliyofanyika ilikuwa pia hata kuanzisha mfumo wa chama kimoja. Mwalimu Nyerere alijua kipindi kile ilikuwa tunahitaji kuwa na falsafa moja ya kuweka watu pamoja, japo baadaye Mwalimu Nyerere pia alizungumza twende kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa sitazungumza sana hayo, lakini niende kwenye sehemu ambayo ni kubwa ambayo Mwalimu Nyerere alifanya katika kuweka mifumo ya kitaasisi, lakini akishirikiana na waasisi wenzake, na hili ilikuwa ni lile la kuanzisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64. Hili nafikiri ni kubwa sana, na hiyo imekuwa ni tunu katika katiba yetu, lakini katika sera na miongozo mbalimbali ya nchi. Sasa labda niseme tena, katika mawanda ya Afrika Mwalimu Nyerere pia alizungumzia na kukazia masuala ya umoja akiwa akishirikiana na wenzake kina Kwame Nkrumah na kadhalika. Katika hotuba yake ya mwaka 97 aliyoifanya kule Accra, Ghana, ikiwa nchi ya Ghana inatimiza miaka 40 ya uhuru, Mwalimu Nyerere katika hotuba yake alinukuliwa akisema, bila umoja Afrika haina mustakabali. Hii ni katika mawanda ya Afrika, lakini hayo hayo tunaweza tukaweka katika mawanda ya kitaifa. Bila umoja Tanzania haina mustakabali. Mtaasimiana tu, hakuna uwezekano wa kuweza kutekeleza mambo ya kuleta maendeleo, kwa maana kwamba itakuwa ni fujo. Sasa nihitimishe kwa kuzungumza kuwa sasa hivi kuna dira ya taifa 2050 inaonyesha maono kutoka sasa kwenda mbele miaka mingine 25. Ukiangalia dira ilivyotengenezwa utakubaliana na mimi, japo sio neno moja baada ya lingine, lakini ina akisi urithi huu kutoka kwa Mwalimu Nyerere, hususan katika dhana ya umoja. Dira imeainisha wazi kwamba hatutaweza kupata maendeleo endelevu pasipokuwa na amani na utulivu.
Msingi mkuu wa dira unasisitiza umuhimu wa jamii kuwa jumuishi na shirikishi yenye amani na utulivu. Lakini utulivu huanza kujengwa kupitia familia imara zenye mshikamano na utambulisho wa pamoja kitaifa. Jitihada za awali zilizofanywa na waasisi wetu hususan Mwalimu kuondoa matabaka, kuleta uhuru, kutufanya tuwe wamoja, kuondoa udini pamoja na kuongea lugha moja na muungano, ilikuwa ni msingi imara wa kuanzia. Tunapomkumbuka Mwalimu Nyerere leo hii, ni lazima tuyaishi maneno na falsafa yake. Ni wajibu wetu kila mmoja, viongozi waliopewa dhamana na kadhalika, kuyaona maono ya Mwalimu hayatabaki kuwa historia vitabuni au hotuba zikabaki kama ndio kipaumbele pekee. Ni lazima yawe dira, yawe mifumo, yawe utashi na matakwa ya kuweza kuendelea kulipeleka taifa hili katika kipindi kingine cha miaka 25 hadi 50 tukiwa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba umoja na mshikamano kama alivyosema mwasisi wetu ndio nguzo pekee itakayoweza kuleta amani, utulivu, na hiyo itaweza kupelekea shughuli za maendeleo kufanyika. Nadhani mtakumbuka maeneo mengine sasa hivi hayatulii kwa wenzetu huko Mashariki ya Kati, nafikiri mmesikia yanayoendelea. Hakuna shughuli za kijamii, hamna shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo ni jukumu letu sote tulinde amani na utulivu uliopo kama sehemu ya kumwenzi Mwalimu Nyerere, na urithi huu tuurithishe kutoka kizazi hadi kizazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nihitimishe. Asante sana.
Mwendo wa Kiwangoni, mwendo wa Kiwangoni.
Asante sana, anapitia maokoto yake. Na ingine hii hapa kutoka kwa Dr. Ludovick. Ndio mambo hayo. Hii isingekuwa ya nyingine, ingekuwa mara mbili yake kwa Mwalimu Nyerere.
Ndugu watazamaji, kama mnavyosikia, mambo kumekucha,
Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi
mambo yamekuwa ni bambam.
ngoma hii ni kabila la Kimakonde na ngoma ndio hapa ni Sindimba. Hawajasema, lakini mimi najua kwa sababu si Makonde, ni ngoma ya Sindimba. Mimi najua kuicheza hiyo. Unaona kidogo hata mgeni rasmi tabasamu imeongezeka. Ukiwa upige makofi
Kwa majina haya tunayataja kwa haraka, wasogee hapa pembeni ili tuweze ende haraka twende katika jambo lingine linalofuata. Mr. Simon Lubaga, Mr. Simon Lubaga angesogea upande wa kwangu huku, lakini pia Neema Mkwachu alipo naye hapa. Dr. Ludovick angesogea hapa. Mheshimiwa Rukia Walawi Wambi naomba asogee. Mheshimiwa Jafari, huyu ndio ndugu yangu kabisa, na ndugu yangu Tulimba, Mheshimiwa, jina lako leo kidogo lakini mia radhi. Lakini kuna huyu alikuwa mwenyekiti wa wilaya ya jumuiya ya wanawake Mama Sofia Benenga, sasa hivi ndio mwenyekiti wa wanawake na Samia. Nawakumbuka, lakini kuna dada yangu Rose Mnguru, Rose Mnguru na lakini kuna Taji Heri, Tajembe, Mheshimiwa diwani wa viti maalum huyu imetambulishwa hapo na Maliki si muda mrefu. Lakini kuna mamangu Pili Mpenda, Pili Mpenda huyu mwasisi wa TAPSEA huko miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo wote walikuwa hapo. Kwa hiyo nitafuata kwa majina hivi, nikaomba hivyo vyeti viwepo hapa vije hapa, alafu majina mimi nikitaja nitakuja kwa haraka ili tuweze kumaliza zoezi hapa. Kuna Neema Mkwachu, naibu katibu mkuu. Karibu sana. Huku ukiandaa cha Dr. Ludovic. Huyo ni Mkwachu. Akijiandaa Dr. Ludovic. Daktari Ludovic. Huyo mheshimiwa mgeni rasmi yupo ile hospitali ya saratani pale Ocean Road. Utamuona kama kake kadogo, lakini kanatibia watu wengi pale sana. Alafu madokta nywele hawanyuagi, maisha yao ndio hivyo, unaona? Akijiandaa Rukia, Madam Rukia, Mheshimiwa Rukia karibu sana. Kipindi Rukia ajiandaa, basi ajiandae Mheshimiwa Jafari na mstahiki meya mstaafu manispaa ya Ubungo. Tunanyanyasika sasa hivi. Mheshimiwa achukua picha nzuri kabisa. Mheshimiwa Rukia anakumbusha mgeni rasmi, alikumbuka. Nyagesha na Mheshimiwa mstahiki meya. Akijiandaa kakaangu Mulio, Mheshimiwa diwani wa Kunduchi, Mulio. Kipindi Mulio anajiandaa, kama mlivyokaa, dada yangu Mheshimiwa diwani wa viti maalum manispaa ya Kinondoni, unaweza ukasogea Kilumba. Akitoka dada yangu Mama Sofia Kinega, mwenyekiti mstaafu wa WT wilaya Temeke. Tulimba, Mheshimiwa diwani wa viti maalum manispaa ya Kinondoni. Jina lingine kutoka Tulimba, Sofia Kinega, Mama Sofia Kinega. Mama Sofia Kinega, huku ukiandaa cha Rose Ndunguru. Rose Ndunguru. Ukija ukipewa cheti angalia kamera, unakosa picha. Kutoka Rose Ndunguru, Tajiheri, Mheshimiwa diwani Tajiheri. Kuna mwingine kamalizia na Nancy Mgasa yuko wapi? Nancy ulimwita? Haya, Pili Mpenda twende kabla Nancy anajiandaa. Pili Mpenda. Pili Mpenda kachukua cheti hapo. Angalia picha, angalia picha. Haya, Mheshimiwa Nancy Mgasa. Kuna mwingine nataka kutaja Epi Ma S Mani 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 Mani. Oh, ule dada yetu wa halmashauri ametusimamia vitu vingi sana hapa na mpaka tumefikia ni kuendelea zoezi hiki hapa cheti chake. Nafikiri tukimaliza kwa dada yetu tutakuwa tumeishia hapo.
Na MC na pia apate cheti. Musa Omari.
Asanteni sana kwa uvumilivu na ustahimilivu. Kwa hiyo kinachofuata hapa ndio ile ratiba ambayo ilikuwa nataka Mzee Kimiti asemewe, lakini Mzee Kimiti asema atasema mwenyewe, kwa sababu yeye maelezo ya kutoa tuzo ataiongelea mwenyekiti kwa nini ameenda kutoa tuzo.
Kama ambavyo tulivyoambia, Ubungo Media tuko live hapa katika ukumbi wa
Kuna tuzo ambayo itakabidhiwa mgeni rasmi na timu nyingine, lakini utambulisho wa vyeti tayari.
Ubungo Plaza. Kama tulivyoambia, Ubungo Media tuko live katika ukumbi wa Ubungo Plaza na vyeti vimetolewa, lakini hatujajua vimetoka kwa misingi ipi.
Sasa kabla hatujaenda kwa Mzee Kimiti kuelezea vitabu, kwa sababu atakuwa atakuwa maneno, basi tungeomba maelezo mafupi kwa ajili tumetoa hizi tuzo, ambaye atafahamu kwa ajili ya maelezo hayo
Vimetolewa vyeti kwa baadhi ya madiwani wa mkoa wa Dar es Salaam.
mwenyekiti mwenyewe.
Labda tutaongea nao baadaye, wanaweza kutuambia vyeti hivi vimetolewa kwa sababu gani.
Mwenyekiti, maelezo ya kutoa tuzo ni wewe, mwenyekiti wa mkoa.
Ninatoa haya maelezo kwa niaba ya mwenyekiti wa Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Taifa, ambayo tulikaa kikao na akanielekeza nifanye haya ambayo nayafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna tuzo tatu, na tuzo hizi kama tulivyosema, leo tuna kumbukumbu ya kuzaliwa miaka 104 ya muasisi, lakini kikubwa zaidi ni ile falsafa za Mwalimu na kufuata nyayo.
Mwenzako unatetemeka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna ubishi wowote, rais wetu wa Tanzania anafuata nyayo, uongozi wake unafuata nyayo za muasisi. Kwa hiyo sisi kama Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dar es Salaam tulisema hatuna budi kumzawadia tuzo. Tuzo ni kitu kinachoishi, akikiweka pale sableni, hata akifika kama Mzee Kimiti umri wake unakuwa unaiangalia kwamba hii nimepewa kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba nifungue. Hii ni tuzo ya Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tukiadhimisha leo miaka 104 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa. Inasema tuzo ya heshima kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni ishara ya kutambua uongozi wako uliotukuka na mchango wako katika kuishi na kuendeleza falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika utendaji wako wa haki. Lakini kama nilivyosema, Ubungo yetu, fahari yetu. Mmeona kwamba pana madiwani wengi kutoka wilaya ya Ubungo, lakini nyayo hizo nimeshasema kwamba ni za nani? Za mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa baada ya kuonyesha tuzo ya rais, tunayo tuzo ya mheshimiwa mgeni rasmi ambayo ina maneno kama sawa ya rais, lakini mstari wa mwisho tu ndio una tofauti. Hii hapa. Tuzo ya heshima kwa Profesa Kitila A. Mkumbo kwa kutambua uongozi wako uliotukuka na mchango wako katika kuienzi, kuishi na kuendeleza falsafa ya Julius Kambarage Nyerere katika utendaji wako wa kazi. Ile ya rais ilikuwa inasema katika utendaji wako wa haki. Hii hapa hatuna budi kumpongeza, tunamjua Kitila kwa kazi. Yeye hapa kazi tu, ile usemi wa Magufuli, mimi nakujua wewe hapa kazi tu. Toka ulipokuwa nani Generation Unity, haikuwa tunahitaji pale chuo IDU, ninakukumbuka vizuri sana, ndio umemaliza shule. Hapa ni kazi tu, hamna vitu vingine.
Sasa ndugu zangu, kama mnavyojua, mgeni wa heshima, tunajua kwamba mko wabunge wawili. Tunafahari wilaya ya Ubungo tumekuwa na wabunge wawili safari hii, tunajivunia sana, na wakiwa wabunge wawili na wote mawaziri. Kwa hiyo sisi wana Ubungo na wana mkoa wa Dar es Salaam, hoja zetu tunazipeleka kwa urahisi kwenye baraza la mawaziri, majambo yetu tunapeleka kwa urahisi kwa sababu tunakaa nao huko kwenye mkeka jamvi moja, lakini tunajivunia kwamba hawa ndio washauri wa rais kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo kuna tuzo nyingine hapa ya dada yetu Mheshimiwa Angellah Kairuki. Maneno yaliyoandikwa kwa Mheshimiwa Waziri Kitila ndio maneno yaliyoandikwa kwa Mheshimiwa. Sasa namkabidhi mwenyekiti Mheshimiwa Angellah Kairuki. Jana niliongea naye akasema pana madiwani wawili kutoka jimbo lake. Kwa hiyo mheshimiwa atawakabidhi. Lakini hii ya nani? Hii ya rais, mwenyekiti atamkabidhi Mheshimiwa waziri, yeye ataifikisha. Ifungue, itakuwa vizuri. Na hii ya mheshimiwa mwenyewe kwa sababu yuko hapa atakabidhiwa na mwenyekiti.
Tumkabidhi tuzo kabisa mwenyekiti wa taifa.
Ya hii ya rais mkabidhi.
Mkabidhi tuzo mwenyekiti wa taifa, amkabidhi mheshimiwa waziri hapa hapa, na hizo zingine watakabidhiwa hapa hapa wote. Tutaendelea kusoma kama tulivyosoma la kwanza likabidhiwa. Hongera sana, hongera sana. Haya, naomba tuzo nyingine inayohusu wengine akabidhiwa hapa hapa. Hiyo tuzo nani?
Ya mheshimiwa waziri.
Hiyo ya mgeni rasmi. Hongera sana mgeni rasmi, nayo kutambua uwepo wako, hongera sana.
Aje diwani kwa.
Haya, wale madiwani waliokuja kwa ajili ya kumpokelea tuzo Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wa maliasili.
Akabidhiwa,
Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana,
Asante sana. Asante sana mgeni rasmi.
asanteni sana. Hii ndio ilikuwa maana ya kutaka kuzielezea hizo tuzo, kazielezea, lakini wamekabidhiwa wahusika. Sasa kwa heshima na taadhima, ilikuwa hapa tumkendeni, baadaye yeye sasa ni mwenye mamlaka ya kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana mzee wetu Mkoo Kimiti, waziri mstaafu, mkuu wa mkoa mstaafu, lakini pia mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Nyerere. Karibu sana. Tuwaombe sana kuwe kuna utulivu wa kuweza kumsikiza mwenyekiti, ili mwenyekiti akimaliza kusema mkaribishe mgeni rasmi moja kwa moja. Zoezi letu ndio tuende ukingoni, kinachofuata itakuwa zoezi la picha. Asante sana, karibu mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitakuwa ni machache kwa sababu hotuba utakaoitoa nitazungumzia mambo yote ya Baba wa Taifa. Leo hasa vijana wajue kwamba Mzee Kimiti ni nani, ameanzia wapi na sasa yuko wapi. Na mimi nilikuwa ni kijana kama nyinyi tu. Kuna kitabu ambacho tunataka kuizindua rasmi, kinazungumza maisha yangu miaka yote hii 86. Yote mnamshukuru Mwenyezi Mungu amekufikisha miaka 86. Nimekopa miaka 16 zaidi. Tunatakiwa binadamu naishi miaka 70. Mwenye bahati ndio 80 na kuendelea. Sasa kufika 86 ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Nikasema nitafanya makosa kama sitaandika historia kwa Kimiti ni nani.
Na kwa nini Kimiti akichaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya baba? Vijana, nimeanza shule nikiwa mdogo sana, lakini wakati wa uhuru, nilipopata uhuru tu, serikali ikanipeleka Ulaya mwaka 62 kwenda kusoma. Mwaka 62, wengi mlikuwa mjazaliwa. Nimekwenda kusoma Uholanzi utaalamu wa kilimo. Nimefika Uholanzi tu kwa ajili mimi ni Mtundu, nikaanzisha bendi moja inaitwa Safari Brothers. Nilikuwa mpigaji wa muziki na nikapata hela nyingi sana. Mheshimiwa Waziri, nadhani umeshapata habari hiyo. Nilipata hela nyingi sana. Baba wa Taifa alipokuja, ndio mara yangu ya kwanza kukutana naye mwaka 64, anakuja tembelea Holland, akanikuta, wewe Kimiti Mfipa, umekuja kufanya nini huku? Kwa sababu Baba wa Taifa mmemtuma nyinyi wenyewe kunileta kusoma, mmenilipia gharama zote, nasoma bure, nakula bure, na nilipa posho kila mwezi. Lakini nimeanzisha, pamoja kwamba nasoma, nimeanzisha bendi, nimepata hela nyingi sana. Ndio kipindi hicho ambacho nilimpa dola 20,000 Baba wa Taifa nikiwa mwanafunzi nasoma, dola 20,000 nikatoa, nikasema, baba, sina cha kukupa, natoa dola 20,000 ili watoto wenzangu wasome, waje huku Ulaya wasome. Chanzo hicho cha Kimiti, mwalimu alishangaa sana. Alipoona Kimiti hawezi kurudi huyu, wacha tutafutie mbinu, akaninyang'anya pasipoti yangu ili nisije nikang'ania nikabaki Ulaya. Akasema lazima urudi. Nikasema baba, mimi narudi, usidanganyike na hizi hela, mimi nazipata, lakini nitarudisha nyumbani zisaidie wananchi wangu wasome. Sasa huu ni moyo, hata mimi sijui kama siku hizi ningefanya, sijui. Sasa niliporudi, badala kwa mwalimu wa chuo cha kilimo, akasema unakwenda makao makuu ya chama. Hebu fikiria, nimerudi hapa 66, 67, anasema nikienda makao makuu ya chama mwaka 67, bado mdogo sana. Akasema utakuwa ni mwalimu wa siasa kwa sababu nimeona msimamo wako utatusaidia sana. Sasa kwa taarifa, hasa vijana, mwalimu alitaka sana vijana. Ule mpango wa kuwapeleka Mwenge Kilimanjaro na ulikimbizwa na vijana, alitaka makusudi mazima, Mwenge uwe ndio taa ya vijana, uwe ndio chemchemu ya fikra kwa vijana. Mwenge akasema utakimbizwa na vijana. Mwaka 61 baada ya kuwasha ulikaa tu, ulikuwa unakaa makao makuu, lakini mwaka 67 akasema siasa ya ujamaa na kujitegemea, kama tukupata vijana wakielezea siasa kwa kutumia mwenge kwenda mkoa kwa mkoa, tunapoteza muda wetu bure. Ndio vijana wakapewa kazi ya kukimbiza mwenge. Mwenge nchi nzima haukimbizwi na wazee wa kina Kimiti, no, ni vijana hawa wadogo hawa. Amewapa jukumu hilo. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana la kuweka tafsiri ya mwenge, na alitaka mwenge huu unapokwenda huko mikoani, vijana wajifunze matatizo ya huko mikoani na watoe ushauri wanaporudi, tufanye nini ni kubadilisha. Vijana mna kazi kubwa sana. Sasa kutoka hapo ndio kwa taarifa yenu, vijana wa kwanza kukimbiza alikuwa anaitwa Abdalla, tena atoka Tabora, ndio kijana wa kwanza. Bahati mbaya alishafariki, hakujua muda mrefu, amekimbiza mwingi. Sasa mwingi unaendelea kila mwaka, na leo tungekuwa wengi sana, ila wengi nasikia wako kwenye mwenge umeingia, mwenge Dar es Salaam. Mwenge msiletee utani. Baba wa Taifa alikuwa na maana kubwa sana, itatuletea amani, utulivu, umoja, upendo na mshikamano wote wa Tanzania. Tutaishi kama familia. Kila wakati tukumbushana, lakini nasema tumieni vijana, kwa sababu vijana ndio taifa ambalo tunataka kuliunda. Nitusaidie ukina Mtegemea, tumechoka sisi.
Na vijana wakichoka kama sisi hatufika mahali popote. Ndio maana sasa vijana wasije kadharau mwenge. Ndio falsafa ya baba wa taifa, ni kutaka vijana wasaidie kusukuma. Sasa nilipoandika kitabu hiki kikubwa tu, kiko cha black and white, alafu nikaona kuna kingine tena hiki, lakini ni cha rangi, picha zote za rangi, moja cha black and white, nyingine cha rangi. Shabaha yangu ilikuwa ni moja, kutoa elimu wapi tumetoka mpaka wapi tumefika. Baba wa Taifa alimfundisha mengi na mimi siwezi kusahau, mpaka akaniteua nikiwa waziri bado mdogo, mwaka 82 ananiteua mimi waziri 82. Nimekaa mpaka na mzee Sokoine, nakumbuka Mheshimiwa Waziri, nimekaa na Sokoine, tumefanya naye kazi. Alipofariki Sokoine, basi akaniteua nikaenda Kilimanjaro kama mkuu wa mkoa, nikatoka Kilimanjaro nikaenda Kagera mkuu wa mkoa, nikatoka Kagera nikaja Mbeya mkuu wa mkoa, nikatoka huko nikawa waziri wa kilimo, waziri wa vijana na kazi, nikawa waziri wa serikali za mitaa na vyama vya ushirika. Mpaka karibuni 2010 nikasema jamani, wacha tupumzike. Nimepumzika hivi hivi, baada ya muda Mheshimiwa Rais wakati hujakaa akasema, Kimiti tutafanya kazi. Nikasema nimechoka, sitaki kazi ya mtu, nataka nipumzike, nifanye kazi ya wananchi. Yaani na kazi kubwa sana naifanya makusudi mazima niwe na muda wa kuzungumza na wananchi na hasa vijana. Tunawaachia nini? Tusije tukaondoka kina mzee Kimiti tukawacha vijana hivi. Na kundi la pili ambalo nalikazania ni kina mama. Kina mama ndio walezi wa vijana kabisa. Na makundi kasema, jamani, kufa na kupona, taarifa zangu hizi, kitabu ingekuwa tayari ningeanza kukiuza na kuisambaza angalau watu wajue fikra za mzee Kimiti katika kulea vijana wote, wakina mama na vijana wote. Sasa mwisho nataka kuwaambieni, Baba wa Taifa pamoja na yote aliyofanya, lakini aliwahi kuniambia nigombee urais. Wengine mmesikia. Mwaka 95 akaniambia, Kimiti, gombea urais. Nikasema bana mzee, mimi ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkoa wenyewe unanitoa jasho, unakwenda vijijini hakuna barabara, hakuna maji, hakuna shule, hivi nchi nzima mzee, nitaweza? Sitakufa. Akasema wangapi wana akili kama wewe, wanadhani kwenda Ikulu ni kwenda kufurahi tu, ni kwenye matatizo. Kuna akili sana. Basi bahati nzuri ndio baadaye nikaendelea, nikachaguliwa kidogo, nataka niwe waziri mkuu, akakataa. Hebu fikiria hivyo mzee, nimepewa waziri wa kilimo, lakini baadaye unamkumbuka.
Waheshimiwa madiwani wenzangu, nitambue uwepo wa diwani mwenyeji wa kata hii ya Ubungo, Mheshimiwa Jafari Nyaigesha, yuko nyuma wakati wa kuonekana, lakini yupo hapa. Tunakushukuru sana. Lakini pia utambue uwepo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chuo Kikuu. Hapa tupo kata ya Ubungo na huu hapa ni mtaa wa National Housing, sijui mwenyekiti wake yuko wapi leo. Ndugu waalikwa wenzangu, lakini kwa heshima sana nitambue uwepo wa wanafunzi wetu wa shule za sekondari Mugabe. Naomba wasimame shule za sekondari Mugabe, wanafunzi Mugabe oye! Ngoja tuone shule ya sekondari Ubungo National Housing, wapo hawapo? Wasimame shule ya sekondari National Housing. Mnasoma historia je? Naomba mwanafunzi mmoja wa kike, mwanafunzi mmoja wa kiume kutoka shule ya sekondari Ubungo National Housing waje hapo mbele, mnayemwamini kwa historia. Mmoja wa kike, mmoja wa kiume. Housing oye! Sinza oye! Ubungo oye! Sasa mheshimiwa, hapa sasa nataka hapa naenda kijiji.
Mbili. Moja inaitwa Sinza, ndio ilipo shule ya sekondari Mugabe, nyingine inaitwa Ubungo National Housing, ndio ilipo sekondari ya Ubungo ambayo ni kata ya Ubungo, Ubungo National Housing. Sasa nitawashindanisha hapa tuone atakayeshinda. Na wamesema hao ndio mabingwa wenu wa historia, sio? Haya, nitakuwa na maswali hapa. Maswali yatakuwa kama mawili matatu hivi. Swali la kwanza, ututajie jina kamili la baba wa taifa. Pili, alizaliwa lini na wapi? Maswali matatu hayo. Jina kamili, alizaliwa lini na wapi? Atakayepata kamili 10,000, sawa sawa. Haya, mnaanza Ubungo National Housing au Mugabe? Mniambie. Haya, kwanza kaleta hapo maiki, unajitambulisha na shule yako. Twende kazini.
Kwa majina naitwa Ramadhani Ramadhani Kondo, natokea shule ya sekondari Mugabe.
Naomba tusikilizane.
Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama.
Amepata, amekosa? Sasa hapa naona hela yangu inakwenda. Haya, wapigeni makofi hao, nyie ni Ubungo eh? Mugabe. Haya, twende Ubungo, twende Ubungo. Tuambie huyo aliyetajwa baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisoma wapi chuo kikuu na alifariki lini? Twende kazini. Alisoma chuo kikuu wapi na alifariki lini? Tarehe. Haya, twende, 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 angalau patie mmoja wapo. Haya, twende, twende. Naomba nirudie maswali. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma chuo kikuu lini? La pili, ili kukusanya hayo matatu, alifundisha shule gani? Na la mwisho, alifariki tarehe ngapi? Hayo matatu. Twende kazini.
Kwa majina naitwa Ahmed Mustafa Mohamed, natokea shule ya Ubungo NHC Secondary School. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
Ubungo ye!
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amekufa tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka
Ah, tulia sasa.
1999.
Pigeni makofi. Ehe, alisoma shule gani? Alifundisha shule gani? Au alisoma shule chuo kikuu cha wapi? Mmoja wapo katika kupata.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
Alisoma
alisoma
chuo kikuu.
chuo kikuu UDSM.
Haya, hapo amepatia, amekosa. Nani anafahamu? Nani anafahamu alisoma chuo kikuu cha wapi? Haya, wapi hapa? Naomba tusikilizane. Haya, tusikilizane.
Kwa majina naitwa Munira Mbarak Salum, ni mwanafunzi katika shule ya Mugabe Secondary School Sinza. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amesoma katika University of Makerere, Kenya.
Pigeni makofi. Sasa
Umepatia? Hapana.
Ubungo oye! Mugabe oye! Sasa tusikilizane, tusikilizane, atulie. Sasa wanangu na wajukuu zangu, maisha ndio yalivyo. Mwenye bidii huzawadiwa, kweli si kweli? Haya, nyie bana mmepata 20,000 hapo. Haya, mwende, wapigeni makofi. Sasa haya, twende seti ya mwisho, swali la mwisho. Haya, nipate wengine wawili kutoka Mugabe, wawili kutoka Ubungo. Swali la mwisho, warudi wale wale, wengine waje, wengine au wale wale. Haya, Ubungo National Housing waje, Ubungo National Housing. Tarehe 14 mwezi wa Oktoba mwaka 1990 wanakufaga wanyama, binadamu wanafariki. Jifunze Kiswahili. Haya, nataka nyie mnisaidie, nini tofauti kati ya nchi na taifa? Nini tofauti kati ya nchi na taifa? What is the difference between a country and a nation? Mnaweza mkachagua lugha yote kujibia, kama ni Kiswahili sawa, kama ni Kiingereza sawa. Nani anaanza? Nani anaanza kujibu? Nini tofauti kati ya nchi na taifa? Haya, haya mama, haya, karibu, karibu. In English, eh? Okay, that is fine. Go ahead.
Shikamoo.
Anavaa mwanangu.
Kwa majina naitwa Jennifer Jovi, natokea shule ya sekondari Ubungo National Housing. A country is an organization or group which control a nation. A nation is a larger group of people who are living together, who share common government, culture and history.
Pigeni makofi. Pigeni makofi mengi. Ehe, haya. That is Ubungo. Do you want to add? Unataka kuongeza? It's okay. Haya. Mugabe, tofauti kati ya nchi na taifa. The difference between a country and a nation. Tulia hapo mwanangu. Hongera sana. Ehe.
Kwa majina naitwa Sharifu Ali Mbina, natokea shule ya Mugabe Sekondari iliyopo Sinza. Mimi najibu swali kwa Kiswahili.
Sawa.
Nchi inaongoza taifa na taifa hukaa pamoja kwa kushare.
Mwacheni ajibu. Nyie namna gani? Nyie ndio mheshimiwa yangu mkitola mmekaa mmekauka. Acheni wenzenu wapige vitu hapa. Endelea mwanangu, endelea.
Nchi inaongoza mataifa na taifa huwa
Mpeni muda.
taifa inakaa kwa kushirikiana kuhusu culture na kushirikiana kwa tamaduni.
Unataka kuongeza mama? Pigeni makofi. Unataka kuongeza?
Kwa majina naitwa Messi Hassan, ni mwanafunzi wa Mugabe Secondary School. Mimi naongezea tu kwa huyu hapa. Nchi Ni nchi ni ipo ndani ya nchi.
Ehe.
Nchi na taifa zote zina maana sawa.
Ni maana sana. Haya, kama ndio jibu langu sawa, utafanyaje sasa?
Nchi na taifa zote zina maana sawa, ni kitu kile kile.
Kitu kile kile. Haya, nani amepata, nani amekosa? Wanaosema Ubungo wamepata wanyoshe mikono. Wanaosema Mgama amenoa wanyoshe mikono. Safari kwa kweli zawadi na kwenda Ubungo. Kwanza niwapongeze taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuendeleza utamaduni wa kuadhimisha kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo angekuwa anaishi, angekuwa na miaka 104 kama ambavyo watoto wamesema vizuri, alizaliwa hiyo tarehe mwaka 1922. Lakini la pili niwashukuru kwa kunialika na msimu zaidi kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu sana. Na mimi nilikubali mwaliko wenu kwa sababu nyingi, lakini tatu za msingi. Kwanza ni heshima, kualikwa kwenye tukio lolote ambalo linamhusu Mwalimu Nyerere ni heshima kubwa, ni heshima kubwa. Hata ningekuja hapa nikafika siku watatu, ningekuwa tu wewe mwenyewe tu ningetoa. Ni heshima kubwa kuhusishwa na jambo lolote linalomhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini la pili, kwa kweli mimi namheshimu sana na kukubali sana mzee Paul Kimiti. Na nilimuuliza Mzee Kingalu, una uhakika hii ameamua mimi kuwa mgeni rasmi, ameamua Paul Kimiti? Nilikuwa namuuliza mara mbili. Nitaka nijiridhishe kweli amenichagua mimi. Kwa wale wasiofahamu, huyu ni miongoni mwa wazee katika nchi hii, sio tunamheshimu tu, wanaheshimika. Kwa sababu ya kuheshimiwa, hata wewe kuheshimika. Huyu tunamheshimu, lakini anaheshimika. Sisi tumesoma tangu shule za msingi, tunasoma, tunasikia sekondari, tumeenda vyuo vikuu, na siku moja mimi nilipigia simu na iangalia mara mzee amie kupigiwa tu simu na mzee kama huyu ni heshima. Ni wangapi hapa anaenda huko anapata dola 20,000 kwenda kusoma, nasoma kwenye magazeti habari hiyo dola 20,000. Dola 20,000 kwa leo tungeweza kusema ni kama milioni 60-70. Mwana anasoma, amezipata akiwa anasoma, anaamua kumpa Mwalimu Nyerere kuchangia katika juhudi zake za kujenga nchi. Sasa leo kama unaweza kufanya kwamba leo waje Mama Samia hapa, eti tunatoa milioni 20 kwa Mama Samia, chukua hii hela tunachangia kwenye maendeleo yako, hapo inawezekana wapi? Simpigia na makofi mzee. Na ndio maana Mungu amembariki na miaka 86 bado ana afya njema, kwa sababu aliyoyafanya ni makubwa katika nchi hii na katika jamii. Inatufundisha hata kama tunazungumzia Mwalimu Nyerere, maisha yake yanatufundisha kwamba hapa duniani hukuumbwa kufanya tu mambo yako. Mambo yako nini maana yake? Wewe, familia yako. Uliumbwa, kila mtu ameumbwa na kuitwa kutoa mchango, ndio katika familia ni muhimu, lakini katika jamii unatoa mchango gani? Na unapata baraka kwa mchango wako kwa wengine. Mungu akubariki sana mzee wetu. Kwa nilikubali kuja kwa sababu ya heshima yako. Na leo nimesafiri kutoka Dodoma, nimeomba ruhusa leo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu aniruhusu, kwa sababu sisi mawaziri mnafahamu, wakati wa bunge haturuhusiwi kutoka bungeni mpaka kupata kibali cha waziri mkuu. Kwa hiyo nimeomba bosi wangu jana, nikamwambia kwa heshima ya jina la Mwalimu Nyerere na kwa heshima ya mzee Paul Kimiti, naomba uniruhusu leo nisiwepo bungeni kwa ajili ya shughuli hii. Na akaniruhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu hiyo, ndio maana niko hapa.
Lakini jambo la tatu ambalo la wajibu umefanyia kipengele kwenye jimbo lako. Sasa tulifanyaje? Sasa unajua sisi wanasiasa, jambo lolote ambalo linakupeleka kwa wapiga kura wako ni jambo la maana. Kwa hiyo na lakini sio muhimu sana, muhimu hizo mbili hizo za kwanza. Jina la Mwalimu, lakini mzee wetu Mzee Kiduku. Kwa hiyo nitaweka kwa kifupi, na nimeweka hii nani hotuba yangu nimeiweka kwa muktadha kwa kufundisha watoto hawa kidogo kwa historia katika nchi yetu. Nimefurahi sana kuona. Muhimu watoto wetu wajue Mwalimu Nyerere alituachia nchi ya namna gani na taifa la namna gani. Bahati mbaya wote hapa wamegusagusa kidogo huko National Housing, lakini kwa kweli vijana wetu hawajui tofauti kati ya nchi na taifa. Na leo niwaeleze siwaeleze tofauti yake, maana mmeshika kalamu mwandike, simshike kalamu leo msiandika hapo, au si ule mwandiko kwa shule si ndio kama kwenye mkutano unashika kalamu na karatasi. Kwa Mwalimu Nyerere wanangu, hii kwa kweli kwa hii haitahusu Mzee Kimiti, kwa ajili ya watoto wa sekondari hapa na baadhi ya viongozi, hii nisiseme uongo, na baadhi ya viongozi hii inahusu na so pia kuna viongozi ambao siku hizi mambo ya msingi hawayajui, kwa sababu uongozi unapigiwa kura. Kwa hii naielekeza kwa wanafunzi wetu na baadhi ya viongozi waelewe haya mambo manne ya msingi ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya na ametuachia na yakadumu, na ndio maana tunaendelea kumkumbuka miaka 100 na zaidi. Mwingine unajua unafariki wiki iliyopita, mwisho wa siku umesahaulika. Huyu mzee mpaka leo tunamkumbuka, tunaelekea karibu mwongo wa tatu, tunamkumbuka kila siku. La kwanza ni katika kupigania uhuru wa kisiasa wa Tanganyika na baadaye wa Tanzania na bara zima la Afrika. Kwa hiyo watoto, mnapoona nchi yetu ya Tanzania haikuja tu kutoka mbinguni ikashuka, ilipiganiwa kwanza kupata uhuru wa kisiasa. Uhuru wa kisiasa maana yake nini? Uhuru wa kujitawala, kwamba katika nchi hii hapa, mipaka hii hapa, tunajitawala. Kwa hiyo ndio maana ya nchi. Nchi ni nini? Ni mipaka. Unazunguka hapa, kuna mipaka hapa. Tanzania kilomita za mraba 945,000, karibu kilomita za mraba milioni 1 ndio eneo la Tanzania, mikoa 26 ikipakana na nani? Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Malawi, Zambia, sio hiyo Msumbiji, ndio mnasoma kule. Ukienda magharibi unapakana na nchi. Kwa ile jiografia inayoielezea Tanzania, hiyo ndio nchi. Jiografia, wanyama, miti na watu wake ndani, ndio inaitwa nchi. Na nchi zote zilizopigania uhuru zikaruhusiwa na Umoja wa Mataifa zikatambuliwa, ndio zinaitwa nchi. Kwamba nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile jiografia yake na watu wake na mipaka yake na rasilimali ambazo ndani ya nchi hiyo ndio inaitwa nchi. Sasa sio kila nchi ni taifa, na hiyo ndio mchango wa pili wa Mwalimu. Kwa mchango wa kwanza, alipigania nchi hii kuikomboa kutoka kwenye mikono ya wakoloni wa kuitwa Waingereza, awali Wajerumani, na awali nchi yetu ni Tanganyika, Burundi, Rwanda, ilikuwa ni nchi moja. Baadaye katika uhuru wakaamua kugawanya, wakaita huko Rwanda, huko Burundi, na hii ikaitwa Tanganyika. Baadaye Mwalimu akapambana kuunganisha, ndio tukaunganisha Tanganyika na Zanzibar, ndio tukawa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa zilizokuwa nchi mbili, moja ikiwa Jamhuri ya Tanganyika na ingine Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Zikawa tarehe ngapi watoto? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Ikazaliwa nini? Ikazaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupigeni makofi.
Mmeliweza. Kwa hiyo sisi katika bara la Afrika ndiyo nchi pekee ambayo mpaka leo imeendelea kuenzi na kudumisha muungano wa mataifa mawili yaliyokuwa huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar, pamoja ikaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni nchi pekee ambayo ina jina ambalo imelianzisha yenyewe. Tanganyika ilikuwa jina letu. Tanganyika jina limeanzishwa na Waingereza. Walipozunguka hapa walienda ile moja wakataka kuita Jamhuri ya Victoria kutokana na Lake Victoria. Baadaye mmoja akazunguka akagundua lile ziwa la Tanganyika lile kule Kigoma. Alipogundua akatoa ushauri kwa Malkia wa Uingereza, Malkia akakubali. Malkia alipeleka majina mengi mengi, lakini baadaye akakubali kuitwa nini? Tanganyika. Tanganyika ndio ziwa letu kule Kigoma. Lakini Mwalimu Nyerere na wenzake walipoanza jina Tanzania tumeliunda sisi wenyewe, walipendekeza hapa. Kwa hiyo ni nchi pekee ambayo ina jina la kwetu wenyewe, nyingi wamelirithi kutoka kwa wakoloni. Kwa hiyo tunajivunia sana, tuna muungano ambao kwa hiyo watoto mpiganie muungano. Kama unamwenzi Mwalimu Nyerere, jambo jema kupigania ni uwepo wa nini? Wa muungano wa nchi zetu mbili, Tanganyika na Zanzibar. Na pili sasa ndio muhimu, baada ya kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania wa kisiasa, ambayo ilitupatia nchi yenye watu wake, ardhi na mipaka yake. Kwa hiyo nchi inakuwa na watu, ardhi na mipaka, ndio inaitwa nchi. Hatua inayofuata ilikuwa ni kupata taifa. Wakati huo kulikuwa na vitaifa vingi ndani ya nchi. Ukienda kwa Uchagani walikuwa na kataifa kao na mfalme wao Mariale sijui. Ukienda Tabora wana kamfalme kao, ukienda Iringa wana kamfalme kao. Kwa hiyo ndani kulikuwa na vifalme vingi vingi vitaifa. Kwa hiyo kazi moja ambayo Mwalimu Nyerere alifanya ni kuvunja vunja vitaifa vingi, kuunda taifa moja. Unapataje taifa? Kwanza unatengeneza utamaduni, maana watoto wanawapa hela. Unatengeneza utamaduni wa taifa, na utamaduni wa taifa mambo ni mengi, lakini mojawapo ni lugha. Ndio Mwalimu Nyerere akaamua tuna lugha moja. Hii ni nchi pekee katika bara la Afrika, kuanzia Pemba mpaka Kagera, Kilimanjaro mpaka Mtwara, unaelewa, Ruvuma mpaka Dar es Salaam, kote unazungumza lugha gani? Kiswahili. Kuna nchi hapa kwenda kufanya kampeni unafanya na mkalimani, sio Tanzania. Ndio unaanza kujenga taifa. Kwa hiyo ukienda kwenye nchi unasema taifa hili, unauliza lugha yao ni ipi? Cha kwanza kabisa ambacho inatambulisha utaifa, lugha. Sisi tunajivunia tuna lugha ya taifa. Ukisogea kama jirani zetu hapa, wanazungumza Kiingereza, wana Kiswahili, hawana lugha. Sisi tuna lugha. Hiyo haikushuka mbinguni, ilipiganiwa. Kuna mtu aliamua kwamba nataka kuwa na taifa lenye lugha hii moja. Ndio maana nikawaambia wanangu hapa, chagua, ukitaka kujibu Kiingereza haya, ukitaka kujibu Kiswahili, lugha ni nyenzo tu, wala sio maarifa. Kwa mtu asikubabaishe akakwambia kwa sababu hujui Kiingereza una maarifa. Lugha ni nyenzo ya kuelezea maarifa yako. Unaweza ukaeleza maarifa yako kwa Kiswahili au kwa Kiingereza au ni namba kama mimi, kwa sio kitu cha muhimu katika lugha, lakini ni jambo. Kwa hiyo ni eneo kwamba alilofanya ni lugha. Kwa hiyo akavunja vunja hiyo taifa, akawa na taifa moja inaitwa Tanzania. Makabila tuyaona yapo, ila hakuna asiyejua kwamba kabila lako sio jambo la maana kuliko nini taifa lako. Ndio maana katika nchi hii hivyo ujiulize, mimi na mwanangu Ilanga kule Singida na kule kwa mbunge Dar es Salaam, huwezi kuona jambo kubwa sana.
Hilo sio jambo la kawaida katika nchi zingine. Nchi zingine unakuwa mbuga kwenye kabila lako, lakini Tanzania unakuja hapa kwa wataalamu, unapiga maneno sera zako, wanakuelewa na kuchapa. Mjipigie mkono Tanzania. Ndio maana ya taifa. Lakini jambo la tatu, utu. Utu. Hii ni nchi ambayo kukuthamini wewe hakuna uhusiano wowote na ulivyovaa, mali ulizonazo, umetoka wapi. Tunakuthamini tu kwa sababu ni binadamu. Sasa ziko tabia tunaanza kuibuka na kwanza kuthamini kutokana na mali alizonazo na cheo chake. Sasa hiyo sio Utanzania. Utanzania wa kweli tunakuthamini wewe kwa sababu ni utu, ni binadamu. Hilo ndio jambo la msingi, mambo mengine yataongezeka baadaye. Ndio maana nchi hii tulikuwa tunaita ndugu. Siku hizi wenyewe siku hizi tumebadilika, siku hizi mheshimiwa. Mheshimiwa sana tunalegeza na vyeo. Wanataka kuambia mheshimiwa profesa. Usiache hata kimoja. Au wewe umekosa, wewe ni profesa, bwana mimi ni profesa. Utanzania sahihi, ndugu Kitila Mkumbo. Kila mtu ni ndugu yako. Kwa hiyo wajukuu zangu na wanangu, msibebe tabia zetu mbaya sisi wazee wetu. Tabia nzuri ni kumthamini mtu kwa utu wake, kwa ubinadamu wake, na muitane ndugu. Ndio Utanzania, sio Unyerere huo. Unyerere ni undugu, usawa, kujali utu, ubinadamu, kumthamini kwa mchango wake. Ndio maana nimefundisha hapa, hawa wamepata ni wapo 20,000, hawa ni mwenyeji. Sio kwamba nimewabagua. Unyerere ni kumzawadia mtu kutokana na nini? Na bidii yake ya kazi. Aliyefanya kazi anasema nini? Tuzo. Asiyefanya kazi kwa leo amekosa kesho. Ndio Unyerere sasa. Hilo ni eneo ambalo tulikuwa tumeweka. Kwa hiyo lugha, historia ya nchi ndio mambo yanaunda. Haya, wangapi wameelewa tofauti kati ya nchi na taifa? Wanyoshe mkono watoto. Walioelewa tofauti kati ya nchi na taifa wanyoshe mikono. Ni katika kujenga uchumi ambapo Mwalimu Nyerere aliamini kwamba uchumi lazima umilikiwe na umma, na ndio sababu ya msingi ya kutangaza Azimio la Arusha. Kwa hiyo ni mambo ambayo mchango alitoa. Kwa hiyo haya watoto wangu yanatosha kwa nyinyi. Myakamate hayo manne: uhuru, jenga taifa, itikadi ya nchi, na mwisho kujenga uchumi wa taifa. Nataka ni mwenyekiti, kwa upande wetu sisi, hayo yalikuwa yanatosha. Kwa upande wetu sisi kidogo, viongozi ambao tupo, nieleze kidogo Mwalimu Nyerere hasa ni nani hadi aendelee kukumbukwa kwa kiwango hiki. Miongo mitatu baada ya kufariki bado anakumbukwa. Mwalimu Nyerere hasa ni nani katika muktadha wa uongozi? Tunamuona ana sura tatu. Kwanza ni kiongozi, mtawala, mwanasiasa. Kama tulivyo sisi wanasiasa, kama alivyokuwa Mzee Paul Kimiti, kama alivyo watoto wa madiwani. Naye alikuwa ni kiongozi, alichaguliwa na Watanzania. Yeye bahati nzuri mzee alianzia mbali, alianzia aliteuliwa, baadaye akawa mjumbe wa baraza la kutunga sheria, lakini muhimu sana, akaenda kuwa waziri mkuu, baadaye akaja kuwa rais wa Tanganyika, baadaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alikuwa kiongozi, na unakuwa kiongozi kwa kuwa na cheo, kwa kuwa na mamlaka, na siku cheo kikiisha, mamlaka yakiisha, ndio unakuwa unaishia hapo, wewe kiongozi unaisha hapo. Kwa hiyo mzee wetu Paul Kimiti tunamheshimu kwa kazi aliyofanya, lakini sasa leo sio kiongozi, labda kiongozi wa taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu. Sana sana atakwambia niliwahi kuwa waziri, lakini lazima aseme niliwahi kuwa. Maanake cheo kisha nini? Kilishaisha. Lakini ya pili, profesa atanisaidia statesman, Kiswahili chake nini sasa? Statesman, what is the equivalent in Kiswahili? Ni nani? Who is the statesman? Kwa hiyo statesman ni kazi kubwa. Lakini pia tunamtambua Mwalimu Nyerere kama mtu ambaye mjenzi wa taifa, mjenzi wa nchi, kiongozi, statesman. Yaani statesman ni mtu ambaye huhitaji cheo kuwa statesman. Mzalendo, whatever. Lakini ni sifa ambayo inakutambulisha. Ukimwangalia tu mtu unasema huyu ni kiongozi wa kitaifa, anafaa kuongoza nchi bila kujali kama ana cheo ama hana. Vyeo vinapatikana kwa kwenda kuomba kura ama kuteuliwa. Kama mimi niliomba kura kwa mawingi wa bunge wakanipa, wamenipa cheo cha ubunge. Mheshimiwa Rais akaniona akanipa cheo cha waziri. Sasa ni vyeo vya kupewa au kuteuliwa au kuchaguliwa, lakini statesman ni utaji, kuchaguliwa au kuteuliwa. Sasa Mwalimu Nyerere alikuwa ni hivyo. Wengi wetu hatufiki kwenye ngazi ya pili ya statesman, tunaishia kwenye ngazi ya uongozi. Lakini alikuwa ni msomi, na hii hapa alikuwa msomi kwa kusoma darasani, lakini pia kwa kupenda kuweka, kwa kupenda kwake kusaka na kusambaza maarifa kwa lugha rahisi. Kwa hiyo unakuwa msomi kwa njia mbili. Hii ya kawaida ya kwenda darasani kusoma, na yenyewe watu wetu waambie. Wangapi wanataka kuwa viongozi hapa? Wangapi wanataka kumchukulia mbunge wa ubunge? Wangapi? Wangapi wanataka kuwa wabunge hapa? Hamna. Wapo wanataka kuwa wabunge wapo? Sasa mkitaka kuwa viongozi wanangu, kama Mwalimu Nyerere, lazima muwe wasomi. Maanake msome darasani na baadaye muwe na sifa na tabia ya kusaka maarifa. Hiyo ndio ilikuwa Mwalimu Nyerere anapenda. Na kwa kweli huwezi kuwa kiongozi mzuri kama hupendi kusoma, utakuwa na matatizo, utakuwa mbabaishaji. Na yeye alikuwa kiongozi wa mbabaishaji. Kwa Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa mbabaishaji kwa sababu alikuwa anapenda kusoma. Na mwisho nimalizie sifa za uongozi ambazo tunajifunza kwa Mwalimu. Sasa hii imekuwa kule Nkrumah ndio tungezungumza kwa kirefu, lakini sasa ni wakati. Sifa mojawapo pale kwa nani? Sifa ya kuwa king'ang'anizi katika mambo ya msingi, na wakati huo huo kuwa mwanamageuzi kwa maana ya pragmatic. Mwalimu Nyerere yeye katika mambo ya msingi alikuwa king'ang'anizi, huwezi kumtoa. Kwa mfano, swala la muungano wa serikali mbili, nakumbuka vizuri mzee Kibiti, tume ya Nyalali ilipendekeza, tume ya Kisanga, all the analysis ambayo ilifanyika ilionyesha kwamba twende kwenye serikali tatu, lakini Mwalimu Nyerere mpaka anafariki, mpaka alitunga kitabu, aling'ang'ania muungano, sio tu muungano, muungano wa serikali mbili. Lakini ukiangalia, ukisoma ile ripoti ya Nyalali, wajumbe 11 bara, wajumbe 11 Zanzibar, wajumbe 11 bara, wajumbe 9 walitaka serikali tatu, wawili tu walitaka serikali mbili. Bara wajumbe 11, wajumbe 7 wataka serikali mbili, watatu wakataka shirikisho la serikali tatu na moja hakuwa na kiongozi. Wakati mwingine watu wanasema yaani kama ni serikali huku bara huwa wanachagua zaidi, lakini bado Mwalimu Nyerere kwenye ripoti ya Nyalali kulikuwa na pendekezo makubwa mawili: kukubaliana na mfumo wa vyama vingi, chama chetu kilisita, kwa hiyo ulikuwa vizuri zaidi, kilisita, lakini Mwalimu Nyerere ndiye aliyeshawishi Kwamba upepo, mawimbi ni makali ya mfumo wa vyama vingi hatuwezi kuyazuia. Twendeni kwenye mfumo wa vyama vingi. Hapo anaonyesha kuwa ni mwanamageuzi kwa pragmatic, lakini hapo kwenye swala la serikali ngapi akakataa. Ripoti moja amekubali pendekezo la vyama vingi, amekataa pendekezo la muungano. Katika mambo ya msingi alikuwa ni king'ang'anizi. Hiyo pia ni sifa ya uongozi, bila kujali dunia inasemaje, lakini kama una msimamo wa msingi inabidi ubaki nao. Nadhani kwenye eneo moja ambalo tunajifunza kwake, tumeshasema kuhusu ujasiri, lakini swala lingine la muhimu sana ilikuwa ni ujasiri wa kukiri makosa. Mwalimu Nyerere alikiri makosa yake waziwazi, angalau manne. Unakumbuka alikiri kosa la kutambua Biafra kuwa taifa kule Nigeria, yeye akiwa ni pana taifa. Kwa hiyo aliona kama ilikuwa ni kosa. Alikiri pia kosa la kufukuza Maalim Seif kutoka chama cha wazi wazi kabisa kwamba alifanya makosa kumfukuza Maalim Seif na wenzake kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, na ile alikiri kabisa, alikuwa hojiwa na Deutsche Welle, yaani sio siri, ipo kwenye interview. Lakini vile vile alikiri kosa la kurudisha Abdalla Kassim Hamza Zanzibar mwaka 67, ambaye baadaye alirudi, tunajua kilichotokea. Alikiri kwamba kumbe angebaki huku bara, lakini alirudisha Zanzibar na aliyotokea tunayafahamu. Lakini la mwisho kwamba alikiri baada ya kutoka madarakani alipozunguka, alikiri kwamba hatimaye uongozi ni shibe, kwamba unaweza kupiga maneno na nadharia za ujamaa, lakini kama watu hawana shibe inakuwa changamoto. Kwa lazima shibe iwepo. Alipenda kuambia ukweli, alikuwa na taa, anapenda kuambia ukweli. Nakumbuka tukisoma kwenye vitabu kwamba alipomteua Yusuf aliomba kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, alimuomba na kumsihi kwamba naomba utakapokuwa unanishauri unishauri kiukweli, hata kama mambo ambayo siyapendi uniambie. Nadhani viongozi wote tuna hiyo tabia. Na cha mwisho alikuwa anapenda sana majadiliano. Kwa hiyo nadhani haya ni maeneo ambayo tunayaona. Kwa hiyo nataka tukisema tu hayo kwamba Mwalimu Nyerere ni darasa la historia, Mwalimu Nyerere pia ni darasa la uongozi ambalo sote tunapaswa kujifunza, na sisi ambao tuko kwenye madaraka ni viongozi, lakini hususan viongozi wajao, ni muhimu sana kukumbuka hayo mambo ya msingi ambayo Mwalimu Nyerere ametufundisha kama nchi, lakini kama taifa, lakini kama viongozi mmoja mmoja, kwamba kuna mambo ya msingi kama viongozi ambao tunapaswa kuyazingatia. Nawashukuru sana kwa kunialika. Asanteni sana kwa kumwenzi Mwalimu Nyerere, na mimi niwaahidi ushirikiano wetu kama serikali katika kuendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere. Niwashukuru sana kwa tuzo kwa Mheshimiwa Rais, na hii tuzo mliotoa sio tu kutimiza wajibu. Nataka niwaambie kwenye dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050, dira 2050, pale kuna mambo manne ambayo tunajaribu kuyapigania. Kwanza ni ustawi kwa wote. Pili, Tanzania jumuishi. Tatu, Tanzania yenye haki. Ya mwisho, taifa linalojitegemea, self-reliance. Self-reliant. Na hii tulikopi na kuiiga kutoka kwenye Azimio la Arusha, siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na tuliulizwa sana na baadhi ya wenzetu wanatuhoji, kwa nini mnaweka self-reliance? Tunataka kujitenga. Tukasema hapana, nchi hii msingi wake ilikuwa siasa ya ujamaa na kujitegemea. Lazima swala la kujitegemea tulipigania sana, na hiyo Mheshimiwa Rais ilikuwa ni la kwake mwenyewe kwamba naomba swala la kujitegemea lijitokeze waziwazi katika dira, amwenzi Mwalimu Nyerere kinadharia na kivitendo, kuhakikisha kwamba dira ya taifa ya mwaka 2050 ina reflect mawazo ya msingi ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tuzo mliompa ni tuzo muhimu sana katika kutambua mchango wake kwa kifikra katika eneo hilo, na Mungu awabariki sana. Asante.
Asante sana sana. Anapiga picha. Angalieni picha, angalieni picha.
Wajiandae sasa wale mama zangu wanawake na Samia, Mama Kinege na timu yake.